Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukufahamisha ni kwamba kwa watu wengi maisha yalibadilika kwa namna moja au nyingine baada ya janga la Corona. Salma Wanjera alitumia fursa hiyo kubadili mienendo ya watoto wengi katika eneo la Kawangware kwa kuwafunza mchezo wa taekwondo. Salma ambaye anajulikana zaidi kama Mama Coach pia ameshiriki katika timu ya taifa mchezo huo tangu utotoni na kuiwakilisha Kenya katika viwango mbalimbali. Hii leo yeye ndiye basi tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Snap kick. 1, 2, okay? Both legs. Ready?
Kwa majina naitwa Salma Wanjera Kariuki. Mimi ni mama wa watoto wawili.
Barrow. Face coach. King. Mama coach.
Shughuli ile najishughulisha nayo ni shughuli ya taekwondo. Mimi ni trainer na deal na mambo ya mazoezi.
I line up backward.
Mimi nimekuwa mchezaji kwa timu ya taifa toka nikiwa mtoto mdogo. Ndio nilijoin timu ya taifa ya Kenya, na sasa nilipoolewa nikawacha mambo ya kucheza, nikaingilia kwa community kusaidia hao watoto. Okay, saseni. Mko aje? Huku Kawangware kama inavyojulikana ni mtaa ambayo ni slums, eh? So wale tulikuwa nao kwenye team tukianza walikuwa watu wana discipline, discipline yao ilikuwa ya hali ya juu. So nilikuwa natamani vile naweza jifunza na naweza join na wao. So nilieja nikajoin, nikajifunza, nikaenda, nikatrain, nikawa coach wangu marehemu anaitwa George Moreu. Yeye ndio alikuwa coach wangu. So nikajifunza mpaka nikahitimu, nikapata black belt. So nikaingia kwenye timu ya taifa kwa maana weight yangu mimi ndio nilikuwa namba 1. Nilikuwa nacheza fin weight. So nimekuwa nikicheza, nimecheza mpaka nikafika age of 30 hapo ndio niliwacha. Kuja nakuja. Acha ni change. Nikianza nilianzia Waithaka. Hii taekwondo nilianza nikiwa 10 years na interest yake niliona ni kama self defense. 3, 4, 5. Kuna walevi, kuna wavutaji bangi. So nikaona nikijifunza pengine kitu ni maybe mtu atake kuniattack nitaweza kujidefend. And ya pili nilipoingia nikajua sasa baadaye nikiwa ndani kumbe pia ni ajira, so ndio nikaizidisha kuifanya na nguvu zaidi.
Mimi nilikuwa mbele yake kidogo, nilijoin taekwondo. Haya pia akajoin taekwondo. Sasa tulikuwa tunapiga zoezi pamoja. Sasa ile harakati kujuana kujuana, tukatokana, kila mtu akaenda zake, mimi pia nikaenda zangu. Haya baadaye sasa nikiwa tu mtaani napita pita natembea tembea, nasikia hey, hey, watoto wanakia. Nikasema ai, si ni ile taekwondo yetu? Yeah. Wacha nichungulie. Mimi kuchungulia naona mama coach Salma ako hapa. Nikamwambia mama coach, umefaulu, umepata hall. Akaniambia nimejaribu penye naweza nikapata. Nikamwambia sawa. Sasa nikikuja nikamjoin, tukaanza tu zoezi polepole, tukaendelea mpaka tukafika hapa.
Watoto walipoanza wakiwa watano, akawa anatembea kwa sababu sisi ni baadhi ya majirani, akawa anatuuliza kama tunaweza ruhusu watoto wetu wajiunge na hapa. Kama wangu hapa ni mwanafunzi, lakini sasa ako boarding school, ni mkubwa, lakini kila anapofunga shule huwa anarudi mazoezi. Na tumefurahia sana kwa sababu wengi wamejiepusha na mambo ya mihadarati mpaka zile za kujidunga, lakini wanapochukua muda wao, wanapokuja mazoezi, wanajiepusha na vitu kama huo. Na jambo la pili, watoto wako very punctual, wanajua ku keep time. Pale nyumbani wako very punctual. Kazi ya mwalimu, watoto wako very punctual. Na hata wakati wanakuja mazoezi, they are very punctual na they are very disciplined. Huwa tunafurahia sana na tumefaidika na tumefurahia mradi huu.
Na kuna tofauti gani ambayo umeiona wewe kama coach kwa hawa watoto tangu uanze nao hadi wakati huu hapa mlipofikia?
Hawa watoto kuna wale walikuwa wanakuja wamebeba plastics, wametoka kutafuta vyuma ndio angalau wapate kitu ya kukula. Wengine wanaenda tu wanashinda wamezurura mchana mzima, ni wachafu. Lakini toka nianzishe hapa waanze kuja, unaona ni watoto wasafi, japokuwa wametoka kwenye maisha ambayo si maisha mazuri, lakini unaona mtoto anajitahidi, kwa maana ya taekwondo ni usafi. Hii nguo vile iko ni white na hauwezi maintain hiyo nguo kama wewe si msafi. So ikawa nawaongelesha, nawaambia hii nguo venye iko nyeupe hivyo pia wewe unafaa uwe msafi hivyo, wachana na hizi mambo za plastics, hazitakusaidia.
Na ukiangalia ni kitu gani ambacho wewe kinakupatia nguvu, unasema kila siku lazima nije katika sehemu hii nifanye mazoezi na hawa watoto?
Kila nikiamka asubuhi, hata nikikaa kwa nyumba, nakumbuka tu nasema kuna watoto mahali wananingojea mimi kama mama coach niende niwafunze, kwa maana ni kila tukienda tournament watoto hawaniangushi, wana keep kukua the best, wanashinda na ninazidi, tunarudi na vikombe. Kama Machakos tulirudi na kikombe, Mombasa tulirudi na kikombe, hapa Nairobi tumerudi na kikombe. Kila team tunaenda, kama team, kila game tunaenda lazima watoto warudi na zile vikombe. So nikiona zile vikombe naona kweli sifanyi kitu ya ambayo haina faida.
Na mwanamke bomba huyu anasema kila wakati, iwapo kuna mwingine unamjua basi tueleze kupitia 22422 ama kwenye mtandao ule mwingine, tutamtafuta na kuweza kumwangazia ili tumvishe taji na yeye atambulike kama mwana.